Ikiwa ni siku ya Jumamosi ya Novemba 8 mwaka 2025, moja kwa moja kutoka kule jijini Mwanza katika dimba la CCM Kirumba, ambapo ni mchezo ambao unaendelea, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni mchezo kati ya wenyeji Pamba Jiji Football Club dhidi ya wazee wa Lima Alizeti kutoka kule mkoani Singida. Hawa ni Singida Black Stars, na mpaka hivi sasa ni dakika 45 zinaelekea zikiwa zimeongeza dakika chache kabla ya kwenda mapumziko, huku Singida Black Stars ndio wanaongoza katika mchezo huu ambao katika mchezo wa leo ni wageni, ambapo goli pekee la Singida Black Stars limefungwa na mzee wa Locomotive Flint, mtoto kutoka kule Zambia, Chipolopolo. Huyu ni Clatous Chota Chama mnamo dakika 32 ndio akaweza kuisawazishia Singida Black Stars goli hilo ambalo limedumu mpaka hivi sasa dakika 45 za kipindi cha kwanza, ambapo timu zinakwenda mapumziko, ambapo Singida Black Stars yeye anaongoza kwa goli moja, goli pekee hilo la Clatous Chota Chama. Licha ya Pamba Jiji kutengeneza nafasi nyingi sana katika mchezo wa leo, lakini Singida Black Stars ama safu ya ulinzi ya Singida Black Stars ikiongozwa na moja kati ya mabeki Anto Trabi bado wanaendelea kulinda lango lao. Na katika kikosi kwa upande wa Singida Black Stars leo wameanza na goalkeeper huyu ni Obasagie, ambao pia yupo mchezaji pia yupo Kofi Nixon Kibabage, Mukrim, lakini pia yuko Anto Trabi, Morris Chuku, Khalidi Aucho, lakini pia Diamande maarufu TGK, lakini pia Clatous Chota Chama pamoja na Mwaku, ambao hawa ni first 11 na kikosi cha kwanza ambacho wameanza leo dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Lakini katika upande wa substitution yupo pia Hussein Masalanga, Kennedy Juma, Wilson, lakini pia Gadiel Michael Kamangi, pia yuko Damaro, lakini pia Kelvin Keyeli yupo, pia yuko Feri, Deus Kaseke, Elvis Rupia, Yusuf pamoja na Mishamo, ambao ndio kikosi hichi kizima cha Singida Black Stars kinachoongozwa na kocha Miguel Angel Gamoni, raia kutoka kule Amerika Kusini. Lakini kwa upande wa Pamba Jiji hawa katika kikosi cha leo wao wameanza na kikosi na golikipa Yona Amos, lakini pia yuko Kenneth Kunambi, Abraham, pia yuko Mangalo, Shihanda Mwashiba, Zabona pamoja na Nashon Mafta, lakini pia yuko ameanza pia Lwasa Siwa pamoja na Yonta. Hii ni kikosi cha Pamba Jiji ambacho kimeanza leo dhidi ya Singida Black Stars. Je, nini ambacho kitajiri dakika 45 za kipindi cha pili? Licha dakika 45 za kipindi cha kwanza, wote Singida Black Stars wakizidi kutawala mchezo wote. Tunasema ni mpaka pale zitakapotimia dakika 90 za mchezo huo leo, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kutoka moja kwa moja katika uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza, ambapo mpaka hivi sasa ni Singida Black Stars ndio wanaongoza goli moja ambalo limefungwa na Clatous Chota Chama mnamo dakika 32, licha pia ya goli la Pamba Jiji kuweza kukataliwa baada ya mpira huo ambao ulikuwa umekwisha tayari kutoka, na hivyo goli hilo likaweza kukataliwa mnamo dakika ya 40 ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hii ni NIYAKO TV, endelea kubaki hapa kupata update za matokeo ya mchezo huo leo, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara leo Novemba 8 ambao unachezeka katika dimba la CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Hii ni NIYAKO TV, usiache kusubscribe, lakini pia tufollow katika mitandao yetu rasmi ya kijamii kuna Instagram na TikTok kwa jina moja la NIYAKO TV, lakini pia unaweza kunifollow mimi katika Instagram yangu napatikana kama official Moto Msanoaji.